Hiyo roho ikapate kushindwa leo kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu akauliza moja alete unga, nami nimekuletea neno la Mungu. Neno la Mungu linavunja matongo ya mwitu. Neno la Mungu linajitegemea. Maandiko yanasema akamimina unga katika sufuria, wala hakukuwa na chochote kibaya katika sufuria. Nami nimekuja kukutangazia pasiwe kibaya katika ndoa yako. Nimekuja kutangazia pasiwe kibaya katika biashara yako, pasiwe kibaya. Roho ya kutoendelea, roho ya wivu ni ya shetani, roho ya umasikini kashindwe. Maandiko yanasema kwamba kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua na kuangamiza, lakini Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Nimekuja kukutangazia we mpendwa ambao uliibiwa. Maandiko yanasema kwamba kukawa na mauti katika sufuria, nami nimekuja kutangaza wewe ambao kuna mauti katika ndoa yako, wewe ambao kuna mauti katika biashara yako, kuna mauti katika kazi yako, ninatangaza neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema nileteni unga, nami nimelileta neno la Mungu. Neno la Mungu ni zaidi ya unga. Wacha niseme kwamba neno linajitegemea. Mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwake Yesu. Maandiko yanasema kwamba akaletewa unga akaumimina kwenye sufuria, nami nimekuja mahali hapa kumimina neno la Mungu. Wow, haleluya! Mahali ambapo kulikuwa na mauti, ninashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu hakusema kwamba mwageni kio chakula tukapike kingine. Alitumia kile ambacho kilikuwa ni cha mauti. Wacha niseme Yesu anatumia mambo yaliyoisha, anatumia watu ambao walioisha, anawatumia wanakuwa kupendeza. Maandiko yanasema kwamba wala hakukuwa na mauti tena. Haleluya! Wacha nitangaze leo hii kuna watu ambao walikuwa wameibiwa na shetani wanapatikana leo hii. Watu wanaokoka, wamama wanaokoka, wazee wanaokoka, vijana wanaokoka, watoto wanaokoka, manake Yesu anaweza yote. Maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao teletele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili awaye yote amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nimekuja kukutangazia uzima wa milele ni Yesu Kristo. Mahali ambapo kuko na mauti, Yesu akaondoe mauti. Mahali ambapo kuna